Haya, asanteni sana. Sisi kama vijana wa Ali Hassan Joho tunamwambia Ali Hassan Joho ya kwamba tengeneza chama chako ya Pwani. Pwani kuna kaunti sita, kuna Kwale, kuna Lamu, kuna Taita, kuna Tana River, kuna Kilifi, kuna Mombasa. Hizo ni kaunti zote ambayo ni sita ambayo imetosha mpwani kukuwa na chama yao kwa bargaining table. Tunakwambia kwamba ODM kama wezi pea Joho kama kiongozi wa ODM hapa Kenya, tunaambia Ali Hassan Joho, tafuta chama chako ya pwani, kuja naye kwa meza, kama ndugu zetu wa Kisii wameamua ya kwamba wanatoka kwa ODM. Wakati imefika mpwani akuwe na chama chake, na kiongozi wa pwani ni Ali Hassan Joho, na hapa hatubanduki, hatutoki hapo. Kwa ODM kama kuna mtu ambaye kuna wafuasi wengi ni Ali Hassan Joho. So lazima Joho apewe haki yake kama kiongozi wa chama cha ODM. Kama kuna Joho ama tengeneza chama ya mpwani. Hatutaki mtu ambaye ana negotiate on behalf wa pwani. Pwani wako na chama na wako na kura na wako na kiongozi ambaye kiongozi wao ni Ali Hassan Joho 001. Mambo ambayo mtu anakaa kwa kona ile kunegotiate on behalf county city ya Pwani, enough is enough. Tunatambua Joho kama kiongozi wetu. Joho miaka zake ni miaka 37, kiongozi ambaye ni vijana kama sisi. Hatutaki kuelekezwa ni waizaji, waizi, waporaji. Junet sasa anapeleka tumbo yake kwa Ruto, anazungumza kwa tumbo yake, kwa sababu ni mwizi. So tunawaambia Joho, wacha kufuata Ruto, wacha kufuata Junet, shughulika na maisha ya mpwani ili mpwani akuwe na chama yake, ili wewe kama Joho kuja ni hiyo chama kwa bargaining power ya kina Riggy G, akina Natembeya, mzungumuze kwa niaba ya mpwani. Vile vile nataka kusema hivi, Mheshimiwa Simba Arati juzi alisema kwamba wao wafuati ODM. Gladys Wanga anatuhubiria ODM kwa Ruto kwa sababu bwana yake amepewa kazi na Ruto. Hatuko kwa serikali ya Ruto na tuko kwa tebo ya chama ya UDA na chama ya ODM. Sisi kama vijana, kiongozi wetu wa ODM ni Ali Hassan Joho, na kama Joho hawezi pewa kiongozi wa ODM, tunahama na Joho, tunatengeneza chama yetu ya Pwani Mpwani apate haki yake.
Hapo.
Hatutaongozwa na mumama ambaye amepewa kazi, amepewa bwana yake kazi na Ruto. Sasa anataka kutupanga kwa sababu bwana yake amepewa kazi na Ruto. My friend, Mpwani ako na haki kuwa na chama. Mpwani amefuata ODM muda mrefu, na kama Mpwani hawezi pewa kiongozi wa ODM, enough is enough. Ndoa ya ODM na Mpwani tunakatiza. ODM ibaki na chama yao Nyanza ama Homa Bay, tunahama na Ali Hassan Joho.
Asante sana. Kwa majina ni Dano Wina Lwar, MCA Tononoka Bondeni Ward.
MCA Bondeni Ward.
Asanteni sana wana media kwa kuniita katika hii press conference. Kwanza nataka kusema hivi. Kuna watu wanasema eti Ali Hassan Joho hajajipanga. Ali Hassan Joho amejipanga. Na hii ukora ambayo iko ndani ya ODM, msidhanie eti sisi ni wendo wazimu. Sisi wa pwani tumechanuka. Na tunaambia hivi, ambaye ana uwezo wa kupeleka ODM miaka 50 ijayo ni Ali Hassan Joho.
Joho.
Hapo Joho. Joho ndiye ana uwezo wa kupeleka ODM miaka 50 ijayo. Hii ukora yenye mnatuletea hapo eti mulipatia Joho kazi, eti sasa Joho hana nguvu ndani ya ODM, hiyo ni ukora. Na tumewamulika, tumewaona.
Yes.
Joho ana uwezo, ana umaarufu. Joho ana pesa. Ali Hassan Joho wakati Raila anafanya maandamano, Ali Hassan Joho ndio alipatia Raila gari, ikawa Gachagua anataka kumuua nayo. Ile gari ni ya Ali Hassan Joho. Watu wanasema eti Joho alikuwa wapi kwa maandamano? Joho alichangia pakubwa kwa maandamano. Ali Hassan Joho, ile pesa Ali Hassan Joho ametumia ndani ya ODM, ukipanga hapa
Ni mingi sana.
Wewe
inafika USA.
Yes.
kweli kweli.
Ni nani amechangia katika? Joho ndiye ameshikilia ODM.
Yes.
Joho ndiye alipigana na Uhuru Kenyatta mpaka Uhuru Kenyatta kafungia Joho biashara zake, na alipigana sababu ya ODM.
Yes.
Eti sasa hii Joho anataka chama, wanamwambia eti yeye ni Mwarabu.
Mwarabu gani bana?
Tawe, tawe.
Wakileta ujinga Tutaambia Joho aondoke.
Tunaleta ujinga. Yes.
Tutaambia Joho aondoke.
Aondoke bwana.
Na kama ni mbaya, mbaya. Kama ni noma, noma. Wakileta ufyonzi, Yes.
Yes.
Kumamae.
Hii ODM tutapigana.
Tutapigana bwana.
Tutapambana. Wakati tulikuwa tunajenga ODM, wengine ilikuwa hawajaingia kwa siasa. Kina Sifuna walikuwa wapi? Kina Gladys Wanga walikuwa wapi? Eti sahi sasa ndo anasema Joho ni Mwarabu.
Wanga hajasaidia hata ODM na chochote. Yeye
Mtajua Joho ni nani? Mkitaka kujua Joho ni nani, ulizeni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta anajua Joho ni nani. Wasikia?
Joho toka nje.
Sasa tunasema hivi.
Kuja Jacaranda.
Sisi kama ODM italeta ujinga, tutaambia Joho aondoke.
Wakisii ndio hawajaongelelea Simba.
Joho atakuja na chama yake. Tutamwambia kuja na tutahakikisha ndani ya Mombasa wabunge wote wanane watatoka kwa chama ya Joho. Tutahakikisha County Assembly ya Mombasa wabunge wote watatoka, MCAs wote watatoka kwa chama ya Joho.
Yes.
Hivyo hivyo itakuwa Kwale pia.
Magavana wote.
Hivyo hivyo itakuwa Kwale.
Sie wote.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo itakuwa Tana River.
Yes.
Itakuwa Lamu. Na chama ya Joho ndio itakuwa inaongoza.
Yeah!
Ya mwisho nataka kuongelea ile bunge ya Mvita.
Songa.
Kwa kuwa mimi nataka MCA Tononoka.
Omane Simbi ame. Msimbi ame.
Na Tononoka iko ndani ya Mvita.
Haiko sawa.
Mvita iling'ara sana wakati wa enzi wa marehemu Sharif Nasir. Mvita tena ikang'ara wakati wa Balala.
Tululu nicha.
Mvita ikang'ara tena wakati wa Sharif Nasir Junior ambaye ndio gavana wa Mombasa sasa hivi.
Kweli.
Alafu sasa hii sasa ameingia Bubu.
Bubu huyo ni nani?
Bubu.
Bubu ni nani huyo?
Bubu ameingia akaharibu. Ameharibu Mvita. Na ameharibu Mvita kwa sababu hana elimu. Yaani sisi tulirogwa. Sisi watu wa Mvita tulirogwa. Tulirogwa, tuliamka asubuhi tukaenda kituoni kupiga kura, tukapigia Bubu kura. Machele ni bubu.
Machele ni bubu.
Machele
Machele ni bubu.
Machele ndio nani?
Haongei bungeni. Aliongea wakati wa kuapishwa peke yake.
Machele ni bubu.
Wakati anaenda kuomba, anaenda chooni ndio
Oria.
Sasa tunasema hivi.
Kuja Jacaranda.
Sisi kama ODM italeta ujinga, tutaambia Joho aondoke.
Wakisii ndio hawajaongelelea Simba.
Joho atakuja na chama yake. Tutamwambia kuja na tutahakikisha ndani ya Mombasa wabunge wote wanane watatoka kwa chama ya Joho. Tutahakikisha County Assembly ya Mombasa wabunge wote watatoka, MCAs wote watatoka kwa chama ya Joho.
Yes.
Hivyo hivyo itakuwa Kwale pia.
Magavana wote.
Hivyo hivyo itakuwa Kwale.
Sie wote.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo itakuwa Tana River.
Yes.
Itakuwa Lamu. Na chama ya Joho ndio itakuwa inaongoza.
Yeah!
Ya mwisho nataka kuongelea ile bunge ya Mvita.
Songa.
Kwa kuwa mimi nataka MCA Tononoka.
Omane Simbi ame. Msimbi ame.
Na Tononoka iko ndani ya Mvita.
Haiko sawa.
Mvita iling'ara sana wakati wa enzi wa marehemu Sharif Nasir. Mvita tena ikang'ara wakati wa Balala.
Tululu nicha.
Mvita ikang'ara tena wakati wa Sharif Nasir Junior ambaye ndio gavana wa Mombasa sasa hivi.
Kweli.
Alafu sasa hii sasa ameingia Bubu.
Bubu huyo ni nani?
Bubu.
Bubu ni nani huyo?
Bubu ameingia akaharibu. Ameharibu Mvita. Na ameharibu Mvita kwa sababu hana elimu. Yaani sisi tulirogwa. Sisi watu wa Mvita tulirogwa. Tulirogwa, tuliamka asubuhi tukaenda kituoni kupiga kura, tukapigia Bubu kura. Machele ni bubu.
Machele ni bubu.
Machele
Machele ni bubu.
Machele ndio nani?
Haongei bungeni. Aliongea wakati wa kuapishwa peke yake.
Machele ni bubu.
Wakati anaenda kuomba, anaenda chooni ndio
Oria. Machele ni bubu.
Machele ni sababu hana elimu, CDF haifanyi kazi. Allocation ambayo Salasya anapewa kule Mumias East ndio allocation ambayo Machele anapewa. Allocation ambayo Ndindi Nyoro anapewa ndio Ndio allocation Machele anapewa. Kivipi huko kwengine kuna maendeleo na Mvita hakuna maendeleo? Alafu anakuja anatudanganya na basari. Basari ni haki ya mwananchi. Kujenga madarasa ni haki ya wananchi. Serikali kuu ndio imesema madarasa yajengwe. Kwa hivyo nataka kusema hivi, watu wa Mvita, watu wa Mvita amkeni. Kuna wajinga wanasema eti Lulu Hassan amefanyia nini watu wa Mvita? Endeni muulize Bubu. Bubu ambaye mulimpigia kura ndio mumuulize amefanyia nini watu wa Mvita. Achaneni na Lulu Hassan. Lulu Hassan hajakuja kuomba kura. Lulu Hassan ni mwanahabari.
Ni kweli.
Unamuulizaje amefanyia nini wanamvita? Ulizeni Bubu.
Mbunge.
Mbunge ambaye mulimpigia kura, Machele ambaye ni ovyo.
Machele ambaye ni ovyo. Anafaa apigwe kama
Machele kama jina yake.
Yeye ndio anafaa mumuulize amefanyia nini watu wa Mvita. Na sasa nasema hivi.
Women rep. Eh.
Wakati
Kwani ni muungano? Lulu Hassan ni wa wapi?
tulia bana.
Ni Mkongo. Eh, kakangu wewe.
Mimi nataka kuambia hivi watu wa Mvita. Ukiona mama anasimama eneo bunge yako ama anasimama sehemu popote, pigia huyo mama kura.
Mbona anafanya Kenya? Mbona anafanya Kenya? Hapo.
Mama ndiye anajua uchungu wa mwana. Hao wanaume ndo walisaliti Yesu. Wanaume walisaliti Yesu. Mwanamume anaweza enda kwa jirani akakaribishwa, njoo tukule, na akanao akakula. Lakini mwanamke atasema nitilie nikale na wanangu.
Lulu Hassan ni mkabila mani?
Lulu Hassan leta pesa hapa Jacaranda.
Lulu Hassan ni jakani kwa kuja Kenya.